Wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ba'd. Nafikiri tulikuwa tuyachambue haya, kama kuna mtu akufahamu kitu katika maandalizi ya ibada ya hija, kuulizana maswali ili tuweze kupata faida zaidi. Lakini nafikiri katibu alikuwa anaongelea kwenye umuhimu wa maandalizi ya hija. Wengine wana lugha wanasema kwamba hija inaanza hapa hapa nyumbani. Maana yake maandalizi yako we mwenyewe, mazingira ya kwamba unaenda kukabiliana na Mwenyezi Mungu, na ndio haya ambayo katibu alikuwa akiyazungumza. Kama kutakuwa kuna maswali, kuna nyongeza yoyote, nafikiri tungeulizana hapa. Mimi nataka kusema kitu kidogo katika maandalizi ambayo katibu ameyaweka wazi. Ndugu mahujaji, safari ya hija ni safari kubwa. Yaani hapa duniani anapokwenda mtu popote, basi hapalingani na safari ya hija. Safari ya hija ndo safari kuu kuliko safari zote. Sijui ende China, mtu ende Marekani, sijui ende India, sijui ende wapi, popote katika anhai la alam, pembe za dunia atakapokwenda, lakini safari kubwa na safari bora na safari tukufu kuliko zote ni safari ya hija. Kwa sababu kule katika ibada ya hija Maka na Madina, yaliyoko kule hayapatikani huku. Nafikiri tutakuja kuyapata zaidi tutakapoanza kuzungumzia fadhila za mji wa Maka na mji wa Madina. Lakini yanayopatikana Maka na Madina huku kwetu sisi hayapo. Wewe chukulia mfano tu kwamba mtu akisali sala moja ya alfajiri pale Maka, wewe huku hautamkutia, lakini at least utakuwa umesogea kidogo mpaka usali sala za asubuhi ziwe 100,000. Sala za asubuhi huku kwetu sisi usali ziwe laki. Sasa ndugu mahujaji, nilikuwa nataka uvute picha kuhusu haya ambayo katibu amezungumza, uvute picha uangalie. Sisi tunakwenda safari kama hiyo, unatakiwa na maandalizi ya namna gani? Uende tu kienyeji yenyeji? Uende tu kawaida kawaida kwamba na safari kesho ukaondoka tu. Panahitaji istidadi. Istidadi, maandalizi ya kwamba mimi nakwenda Maka leo, ndo naenda Maka leo, naondoka leo, jana yake ndo ulogombana na jirani yako. Zahiri shahiri tena hakuna hapa kujificha kitu. Mmegombana ugomvi wa uhakika wa wazi kabisa. Kesho asubuhi unaenda wapi? Unaondoka unaelekea zako Maka. Sio sahihi. Panahitaji maandalizi ya hija. Tunahitaji tuwe na maandalizi bora katika safari yetu. Na ndio maana hapa katibu nafikiri kasema kuna istidadu ruhia wal istidadu albadania. Kuna maandalizi ya kimwili na maandalizi ya nini? Ya kiroho. Kimwili ni vitu maarufu. Nafikiri daktari atakapokuwa anatukumbusha baadhi ya mambo na hili atakuwa analizungumza kwamba mtu anahitaji awe na maandalizi ya kiafya. Kiafya yake awe na maandalizi. Nini awe nakula kujipa afya mwili wake, lakini pia anahitaji mazoezi. Anahitaji mazoezi. Sio natoka hapa unakwenda Kimichenzani boda boda. Ukitoka Michenzani nashuka kidogo hapo dakika 2 naenda darajani boda boda. Nikitoka darajani naenda hospitali Mnazi Mmoja na kumkagua mtu boda boda. Kwa kuwa unaenda Maka unahitaji kutembea sana zaidi kwa miguu kuliko kupanda nini vyombo hivyo. Utumie zaidi mazoezi, unafanya mazoezi, unatembea kwa miguu zaidi. Bure bure tunatoka hapa na kwenda wapi? Naenda naelekea zangu Kilimani. Natoka hapa naenda wapi? Nakwenda zangu Mazizini. Muda upo ni muda wa jioni, unafanya mazoezi, unatembea. Uko na mwenzako unakwenda kwenda na kurudi, au unakwenda kwa miguu alafu baadaye unarudi kwa gari, nategemea na muda wako na namna ulivyojipanga. Lakini kiwiliwili kinahitaji nini? Maandalizi. Sisi tunafahamiana jamani. Kule Maka mjue kugumu hivyo. Sio sana hizi safari zetu za kutoka darajani. Angalia hapa kwetu sisi, kwanza hali ya hewa nzuri. Jiografia ya miji yetu ya nchi zetu iko vizuri zaidi kuliko nchi za Khaliji. Khaliji joto sana. Sisi tunafahamiana. Kukiwa kuna joto halisemeki, kukiwa kuna baridi haisemeki. Kugumu kidogo hali yake ya hewa, kuzito sana mazingira yake.
Sasa ukitoka hapa we una maandalizi ukawa umeenda tu bure bure, kuna tabu kidogo kule. Tumefahamiana, hija imefananishwa na jihadi. Hii hija tuliokuwa nayo imefananishwa na jihadi, inahitaji nini? Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayli turhibuna biha aduwallahi wa aduwakum. Mnatakiwa mjiandae kimazoezi kwa ajili ya Uislamu wenu. Ngo tunatoka hapa tunakwenda Maka. Maka sio sawa na mji wetu huu, visiwa hivi. Kule Maka ndugu mahujaji kuzito hivyo, kunahitaji mazoezi, kuna safari ndefu ndefu. Hakuna safari ndefu kama safari ya kuwa watu wanatoka Mina wanakwenda Jamarati. Hiyo ndo kiboko yao kuliko safari zote. Unatoka Mina unakwenda Jamarati, parefu hapa, parefu. Kama huna maandalizi na mazoezi mazuri, utaenda siku ya kwanza, siku ya pili utamwambia daktari, leo sijisikii, leo siwezi kwenda. Maanake huwezi kufululiza ule mwendo. Maanake kuna kwenda siku ya kwanza, siku ya Idi. Siku ya Idi tuna safari ya kutoka Muzdalifa tunakwenda zetu Mina, ni njiani hapo Mina, alafu ndo tunaunganisha kwenda Jamarati, kwenda kurembea mawe. Hii safari ni refu kidogo hii. Mnatoka toka saa asubuhi mapema, baada ya sala alfajiri tu kusaliwa. Wakimaliza watu kusali alfajiri, safari shaanza. Wengine wanaenda kusali kwenye mipaka hasa baina ya Muzdalifa na Mina. Tunasali kabisa hapa ili kupunguza masafa. Yaani pakitolewa salamu tunaanza kuikanyaga Mina, safari inaanza kuelekea wapi? Ya kuelekea Jamarati. Pana umbali sio mdogo hapa, pana masafa makubwa. Kwa hiyo asubuhi mapema tunaianza safari saa 12, saa 1, saa 2, saa 3 ndo tunarejea. Sisi tunafahamia? Mbona hamjashtuka? Nimetaja masaa matatu. Shtukeni kidogo, safari ni ndefu hiyo. Sio safari ya kawaida. Kwa hiyo mpaka saa 2 3 ndo tunarudi. Safari yetu tunakwenda kwa miguu, tunakwenda siku ya kwanza masafa yanazidi. Maana yake tumeanzia Muzdalifa tulipolala, siku iliyotoka Arafa kama nilivyozungumza hija. Tumetoka Arafa, usiku wa Arafa wa Idi ambao tumemaliza mchana wa Arafa. Jioni tunakwenda kulala wapi? Muzdalifa. Sasa pale Muzdalifa ndipo tutakapoanza safari ya kuelekea Jamarati. Ima tutapita kambini kidogo Mina hapa, au tutapita Murura. Tutapita tu, hatuingia hata kwenye kambi. Moja kwa moja safari tunakwenda zetu wapi? Tunakwenda Jamarati, kwenda kurembea, kumpiga mawe shetani. Tunafahamiana ndugu mahujaji. Kwa hiyo tunatoka hapa tukifika Jamarati ni mbali. Tunarembea mawe, tusharembea mawe, tunarudi tena upya hii safari tulioitoka. Tunarudi tena upya, tunakuja Mina ndo tunapumzika. Kesho tena, lakini kesho tutakwenda baada ya kusali asiri. Yaani mwezi 11. Ile ilikuwa mwezi 10, ile siku ya sikukuu. Mwezi 11 tukishasali asiri tu watu wote wanakuwa taarifa. Mwenye matunda yake kwenye kikoba, ana maji yake baridi, maji ya kunywa, wengine wanachukua chupa kama hizi 2 3 anazo, kwa sababu safari ni ndefu. Tumefahamiana. Ikimaliza kusaliwa alasiri tunakwenda zetu Jamarati. Siku ya pili tunarembea mawe, tukimaliza kurembea mawe tunarudi. Hata tunarudi ni magharibi. Sawa? Tunarudi magharibi ndo tunaingia kwenye kambi zetu za Mina, watu wanapumzika, wanaendelea na harakati na maisha ya Mina ambayo tuliyazungumza. Tukitoka hapo kesho tena mwezi 12. Si tunafahamiana, hiyo safari inarejewa tena upya. Hapa ndo panapotisha kuliko sehemu zote. Tunarejea tena upya baada ya sala la asiri tunakwenda tena mwezi 12. Tunarembea mawe, tunarudi tena mwezi 13. Sasa kuna watu hawatokwenda kule, wagonjwa hawendi. Sawa, walikuwa hawezi kutembea, wale ambao tunawarembelea mawe wale hawendi wale. Tunakwenda sisi tu, na sisi tukienda hata hizo rasketi zetu mikoba yetu midogo midogo ya nguo zetu tuliochukua za siku 5 zile za kukaa Mina, zote tunafungasha tunatia kwenye basi la wagonjwa, na kiongozi atakwenda na wagonjwa hotelini moja kwa moja. Sisi hatubebi ile mizigo. Unakuwa na kikoba chako kidogo, labda nimebeba maji na machungwa yangu nitakula njiani, na maepuli yangu nitakula njiani. Sisi tumefahamiana. Kwa hiyo mwezi 13 tena mara ya 4 hiyo ndio ya mwisho hiyo. Tukienda mwezi 13 kwa miguu haturudi. Haturudi Mina, maana yake tumevunja kambi, tumehama. Ukitoka Jamarati, Jamarati hapa, Maka hii hapa. Lakini kutoka Jamarati mpaka kuingia Maka hazipungui dakika 45 mpaka saa nzima. Inategemea ulikuwa unakwenda mwendo wa spidi gani.
Tumefahamiana dakika 45. Kule tulikotoka tuna muda mwingine wa dakika 45 au saa nzima huko tulikotoka Mina mpaka kuja hapa Jamarani. Halafu kutoka hapa tunakwenda tena 45 nyingine. Tunafahamiana jamani? Ukirudi, ndio maana mtu akirudi kutoka hija yuko vizuri, smart, safi kabisa, afya yake nzuri, anakuwa yuko makini, mwili wake una uchangamfu wa kutosha, hasa hasa katika masala ya ibada. Anakuwa yuko vizuri mtu aliotoka ibada ya hija. Kwa hiyo tukitoka pale tunaingia Maka tena. Maka tunakwenda kupambana, tunakufanya tawafu ifadha na sa'i yake. Tukimaliza nayo tawafu ifadha inakuwa ngumu siku hiyo, kwa sababu watu wote ndio washavunja kambi kule. Watu wote wako hapa, hamna tofauti, sijui wengine wako Madina, wengine wako, nyote mko hapa. Kwa hiyo Maka imeandamwa, kila mtu anataka kufanya ibada zake amalize, ashtakiwe kaende zake wapi? Arudi nyumbani. Kwa kuna msokotano kidogo. Mnawezekana tukaingia saa 11 jioni pale au saa 12 saa magharibi ndo tunaingia tawafu, tukaja tukaifanya baada ya Isha. Yote mazingira ya kuingia mle ndani mpaka mpate muingie mfanye ibada yenu mmalize. Pana mazingira mazito. Sisi tunafahamiana eh? Sasa safari hii niloitaja nimegusa kidogo hii safari. Hii safari inahitaji mazoezi. Sisi tunafahamiana, mwili wako unatakiwa uwe una mazoezi, unaweza kwenda kurudi na utaona raha. Kuna tofauti. Kuna mwaka, sio alikuwa mwaka jana, mwaka juzi, tumekwenda sana, tumekwenda Maka na mahujaji kutoka maeneo ya nje ya mji hapo, maana yake nakusudia mashamba. Kwa mfano wilaya kati huku, kusini Makunduchi, wengine kutoka Potoa, Chaani, kote tulikuwa na mahujaji wengi kutoka huko. Kumbe mahujaji wa shamba wanatofautiana na mahujaji wapi? Wa mjini. Mnajua kwa nini? Mazoezi. Lakini sasa hivi na huko mjini na huko shamba kumekuwa ushakuwa mjini, na wao mfumo wao ndio huo, wakitaka kwenda pale boda boda, akitaka kwenda pale mpanda gari. Yale mazingira yao ya kutembea masafa makubwa, harakati zile zinamfanya akienda Maka aende akaone kwamba mazingira yale na hali zile ni vitu vya kawaida. Alokuwa sio mtu wa mazoezi na maandalizi kama kule, atapata nini? Atapata tabu, atakuwa anachoka, akilala anavunda kweli kweli mpaka apate wenzake wamuamshe, lakini anakuwa anachoka, anachoka sana. Mimi nakumbuka ndugu mahujaji, mara hii tumekwenda hija mpaka nimerudi. Yani baada ya kurudi hija kwa muda wa miezi haipungui 3 mpaka 4 baada ya kurudi hija, maana yake mfungo 4, mfungo 5, mfungo 6, mfungo 7, mfungo 8, miezi inafika karibuni 5, ndo nilipata tatizo fulani, nikala vidonge vya maumivu. Nakusudia kusema nini? Kwamba ni ajabu unakwenda Maka mpaka unarudi hukumeza dawa yoyote, maumivu na nini. Ni jambo la ajabu kabisa kabisa. Huyo anayekwenda huko basi ana vidonge vyake vya akiba vya maumivu. Vidonge vyangu mara nyingi nikipatwa na kichwa au nikiwa na maumivu ya miguu, machofu ya mwili, huwa natumia kitu fulani. Mara nyingi mtu anakuwa na maandalizi hayo, lakini mie sikufanya kitu hicho. Karibu ni miezi 4 5 hivi ndio kuja kula vidonge vya maumivu. Maana yake kwamba unakuwa uko fiti muda mrefu, uko vizuri zaidi toka umekwenda hija mpaka unarudi. Kwa hiyo mulizingatia hili ndugu mahujaji, tuwe na safari za miguu wakati wa jioni, wakati wa asubuhi, kwa mujibu wa harakati zako. Jipangie mwenyewe wewe unafanya mazoezi. Mazoezi toka hapo asili. Mazoezi kwa Muislamu anatakiwa awe hivyo, sio kwamba Muislamu awe dhaifu tu. Si ndio Mtume alivyosema, almuslimu qawiyun khairu min muslimi dhaifi, wa kullu khair. Kasema wote ni khairi, lakini unapokuwa uko makini zaidi kiafya inapendeza zaidi. Inatarajiwa unaweza kumsaidia mwenzako, ukatoa msaada kusaidia wenzako. Na kule hija kuna masala ya kusaidiana. Kule hija lazima watu wafanye saidiane. Unawezekana ikawa wenzako mnaolala chumba kimoja ni watu watatu, lakini kuna mmoja afya yake haiko vizuri, wewe ndio unamsaidia. Kuna watu wanaosaidia wenzao, tutakuja kukumbushwa kitu hiki, wanawasaidia wenzao katika mambo makubwa kabisa.
Maana utasema kwamba labda wewe umeletwa labda na taasisi kuja kumsaidia mwenzako, lakini ile imani kwamba na mwenzangu aweze afanye hili afanye hili, huwezi kumwacha peke yake ndani. Mkitoka na unamtoa, unamwandaa mapema, unajua ana uzito fulani na fulani, basi mnajipanga mapema, unatoka naye, unakuwa unamsaidia. Nafua nguo zangu, hebu leta na wewe hizo nguo mbili zako za ibada za kusalia, na wewe nikufulie, unamfulia. Hii tunafahamiana, hufanyi yale bure, yote yanalipwa, yana malipo ndani yake. Kwa hiyo ndugu mahujaji, kule Maka kuna safari kama hizo. Nimetolea mfano tu kwenye safari zile za kwenda kurembea mawe, ile siku ya mwisho kuanzia mwezi 10, 11, 12 na 13. Kuna masafa kidogo yanahitaji mazoezi. Kama tulivyoambiwa hapa na katibu, tujiandae hivyo tu, tunakwenda kidogo kwa miguu, tunapata kutembea, tunafanya mazoezi yanayostahili.